This is my day. Nani kafikiri, even in your family, hawaamini ya kwamba utakuwa mtu wa kwanza kutengeneza profit ya milioni 300, billions per month. They don't believe on that. They don't believe on that. They don't believe on that. Even in your family, hawaamini utakuwa mtu wa kwanza, mtu wa kwanza kusafiri kwenye hii dunia. They don't believe. Hawaamini ya kwamba utakuwa mtu wa kwanza kusaini mkataba wa kufanya kazi na watu wa nje ya nchi. Hawaamini ya kwamba my Jesus. One day nilimwambia baba yangu, nikamwambia, Mungu baba, nimeota ndoto. Akaniambia ndoto gani? I remember it was 2010 if not 2008, kati ya mwaka 2008 2010. Nikamwambia baba, nimeona watu wakiliandika jina langu everywhere. Everywhere. Na watu wa mataifa na mataifa wakinizunguka. Akaniambia, mtu akaniambia tu mtu akizaliwa anaandikwa vizazi na kifo. Nikasema, no, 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 no. Hii ni zaidi ya vizazi na kifo. Let me tell you something. Niliwaambia last week, kuna saa tutembei na baraka za baba zetu, tunatembea na baraka za sababu ya Mungu kutengeneza huo ukoo. Let me tell you something today. Mungu akifanya vitu visivyofikirika, your family member anaenda kushuhudia. That's why this is my prayer. This is my prayer. Wakamuone the unthinkable. Imagine dokta mkuu wa nchi, mganga mkuu wa serikali, daktari anasema kuna ugonjwa wa dharura. Ugonjwa upi wa dharura? Nisikilize, baada ya leo kuna vikao vingi sana vya dharura vinaenda kufanyika. Just for us. Baba wakakaa in the mighty name of Jesus. Hizo property tukazinunue, hivyo viwanja tukawe navyo, hizo nyumba tukawe nazo, huo utumishi wetu ukaende, hizo biashara zetu zikaende. I declare in the mighty name of Jesus. Kuna vikao vya dharura vinaenda kukaliwa. Kuna vikao vya dharura vinaenda kukaliwa. Kuna vikao vya dharura vinaenda kukaliwa. I remember wakati nimaliza form 4 kuelekea form 5, nilifanya application online one school ya seminar. Sikutafuta shule nyingine yoyote. Muda wote niliutumia kuhubiri vijijini injili. Vijijini mjini, vijijini mjini. Likizo yote ya form 4. Matokeo yalivyotoka, wakasema sijapata kwenye ile shule. Nikapiga magoti nikasema, Father, you are the Lord of all time. You cannot leave me in this way. I'm telling you, after 2 days wakapiga simu wakasema, samahani mzazi wa John Christopher Sembatwa, jina lake lilisahaulika kuandikwa. Tunaomba tuwatumie kwa haraka sana, au tuwape mahitaji ya shule kwa njia ya simu, tuwaelekeze hapa. Anatakiwa ripoti kesho kutwa. Let me tell you something today. Kuna mahali hata watu wenyewe hawaelewi kwa nini ilishindikanika kwako, alafu Mungu anainua mlango mwingine ili neno Mungu anayefanya visivyofikirika liweze kutokea. Declare in the mighty name of Jesus. Sema miezi hii iliyobakia visivyofikirika vinaenda kutokea. Visivyofikirika vinaenda kutokea. Wherever you are, stand up. Wherever you are, stand up. Make sure today unasimama muda wote. I remember it was 2, 2 0 and 12, if not 13. Kati ya 2012, 2013. I was crying for God. I was crying mbele za Mungu every day. Mungu, I need the way. Nahitaji njia. I'm tired, Lord. Nahitaji njia. Listen to me.
Mungu akaniambia, I won't forget this statement from God. Akaniambia, ninakupa revelation. Ninakupa ufunuo. For the first time in my life, Mungu akanipa ufunuo wa kwa nini Musa alikaa na Israel mpaka sura ya 19, Israel wakiwa hawamheshimu. Akaniambia, nakupa huu ufunuo, ninakupa your own identity. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Akaniambia, nakupa utambulisho wako binafsi. Wherever you go, wherever you go. Huu ndo utakuwa ni utambulisho wako. Na mimi nitatembea na wewe kupitia huu utambulisho. I won't forget this day. I won't forget this day. I won't forget this day. Akanambia, nitakupa revelations every day. That's why mimi anytime ukiniambia go and preach, na preach. I'm telling you. Why? Kuna siku Mungu alinipa revelation. Make this to be your prayer today. God, I need solution. Nahitaji ufunuo. Pray, speak your word, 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 speak your word. Mwambie Mungu, nahitaji ufunuo kwenye biashara yangu. I need the new revelation in my business. I need the new revelation in my family. I need the new revelation. I need the new revelation, Lord. I need the new revelation. I need the new revelation. Ifanye kuwa ombi lako siku ya leo. That God, I need the new revelation. God, I need the new revelation. Mungu atakupa ufunuo. Aidha ni kwa ndoto, aidha ni kwa neno, aidha ni kupitia watumishi wake. Mungu atakupa ufunuo. Just tell God, I need the revelation. Just tell God, I need the revelation. Just tell God, tell God, I need the revelation. Nahitaji ufunuo. Nahitaji ufunuo. Nahitaji ufunuo. Nahitaji ufunuo. Just tell God, I need ufunuo. Just tell God, just tell God, just tell God, tell God, tell God, I need the revelation. I need the revelation. I need the revelation. Just tell God, I need the revelation today. Biashara yako inahitaji ufunuo. Uchumi wako unahitaji ufunuo. Kazi za mikono yako inahitaji ufunuo. Mahali ulipokwama, you need the revelation. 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 Unahitaji ufunuo. There is certain revelation you need. Kuna ufunuo ambao unauhitaji utakaobadilisha the history of your life, itakayobadilisha the history of your life, itakayobadilisha the history of your life. You need this revelation. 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 You need something. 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 Korobo shakarapara. Utambulisho wako upo kwenye ufunuo wa Mungu kuonekana kwenye maisha yako. Utambulisho wako uko kwenye ufunuo wa Mungu kuonekana kwenye maisha yako. Karabashakarapara korobosaka, kwenye ikota iliyobakia, kwenye ikota iliyobakia, kwenye mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11, wa 12, revelation, revelations, funuo, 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 funuo. Revelations, revelations, revelations. I declare today, natamka siku ya leo, Mungu akupe ufunuo. We don't need the same revelation. You need unique revelation. Ili watu wakikuona wajue huyu ni wewe. So Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika hii miezi iliyobakia, popote nitakaposimama, hawataassume ni mtu mwingine, watajua ni mimi.
Watajua ni mimi. Watajua ni mimi. In the mighty name of Jesus. Mgeukie jirani yako mwambie the unthinkable will happen. Mwambie visivyofikirika vinafanyaje? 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 Your problem is nothing in the mighty name of Jesus. Your situation is nothing in the mighty name of Jesus. I feel joy. I'm telling you, kuna watu utakutana nao airport. Yaani kabla ya salamu watakuuliza umefikaje huko? Elabosa, rabosa, rabosa, katara bosata. Nasema kuna dokumenti zetu, kuna nyaraka zetu watazikuta mahali, alafu watajiuliza zime. My Jesus. My Jesus. I'm telling you, kuna mahali wataona picha yako, watajiuliza, how did you know this man? Umemjuaje? How do you know this beautiful woman? Yani watasahau hata kama una makengeza, wao watasema you are beautiful. We are serving the good God. We are serving the powerful God. We are serving the marvelous God. I feel joy, I feel joy. The unthinkable. The unthinkable will happen. The unthinkable will happen. Woo! Kisimbo, the unthinkable will happen. Mgeukie jina kama unamjua jina, mwambie Kelvin Joy, unthinkable will happen. Muite, mwambie the unthinkable will happen. The unthinkable will happen. The unthinkable will happen. Hivyo ushawahi kuona kuna mtu ni msumbufu, alafu siku zote aliyaweka, alifikiri you cannot make it. Alafu unasikia anauza plot. Alafu unasema mimi siendi kwenye kubageni. Let my people go before me. Alafu sasa mzigo ukisoma kwenye akaunti namrushia kupitia akaunti yangu, alafu kwenda kwenye kusaini hawezi kukataa, atasema hii imekuwaje kuwaje? I declare mahali ambako walisema hatuwezi kufika, tunaenda kufika. The unthinkable will happen. Keti. Nani kasema huwezi kuvaa weaving la milioni 1 wewe? Nani huyo? Nani huyo? Yaani wewe kila siku amesema, yaani huyu amesuka sana basi. Rasta la maji ya moto. Nani kasema tutaishia hapo? Mwambie jirani yako the unthinkable. You know, one of my character. Sawa, one of my character. Mimi niko tayari ninunue kitu kinachofanana hata kama ni vitano. Yaani hata kama kinafanana ninunue vingapi? I feel joy. I feel what? I feel what? Why? Kwa sababu sikuwahi kufikiri. Wakati wanadamu wameniambia, you cannot make it. Unajua kuna saa watu wanakuambia you cannot make it. Yaani unajua kuna saa kelele wanakuambia you cannot make it. Kwa kuna hali inakwendea, inawezekana vipi? Sasa siku Unajua kuna siku unamwambia Mungu anakuambia umeshahama kwenye kupewa mwaliko wa vitu. Unajua kuna mwaliko wa vitu watumishi, eh? Niwafundishe leo, eh? Ehe, yani unashangaa umeshika kama milioni 10 leo, mpaka tena upate 10 nyingine miezi 4. Jua wewe ulialikwa siku ile. Ulifanyaje? Ehe. Na wanangu wa kike, hebu hii miezi iliyobakia mjipende basi. Eh? Yaani mtu akikuona nywele zako ziko wima vizuri leo, basi na wiki ijayo azikute pia. Unasuka nywele unakaa nazo miezi 3. Kwani wewe jirani yako, the unthinkable will happen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio nimeoana na mke wangu ananiambia, hivi vitu mbona ulikuwa safari juzi ukarudi navyo vinafanana. Umeenda tena? Nikamwambia, vile nilivinunua nchi ile na hivi pia nimenunua kwenye nchi nyingine, hata kama vinafanana rangi na jina, lakini material yake ni tofauti. I'm telling you. T-shirt tukanunua South Africa, the same brand Tommy, na ukienda kununua US, texture yake ni tofauti. Are we in agreement? Are we in agreement? Sasa Mungu akikupa kucheza hiyo draft, na wewe unaicheza. Mwambie jirani yako, after today the unthinkable will happen. Will happen. Mwanangu, njoo utoe hii testimony. Kuna hii testimony alafu then I will bless you, go back home, all right? So siku ya kwanza ambao anakuja kuniona, Mungu aliniambia she need love. Anahitaji nini? Baba yake anaitwa nani? Maana yake eneo zima lile la wilayani, yule mzee akipita wanamuogopa, anasema ibilisi yule pale. So out from nowhere Mungu akamfanyia njia, akaja Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipe ile scenario ya chuo kikuu.
Okay, mwaka 2009 nilipomaliza chuo degree, Mungu alinipa kibali cha kuendelea na masomo ya masters. Nilivyoingia, nilipomaliza mwaka wa kwanza, wakati niko mwaka wa pili nikakwama financially. Kwa nikawa siwezi tena kuendelea. Kwanza nilipata attack ya ugonjwa na ikafuatana na pesa, changamoto ya pesa. Kwa hiyo nikakwama almost miaka 3, sikuwa na uwezo tena wa kuendelea na kumaliza chuo. Mwaka 2023 ndo nikaja kumwona baba. Baada ya pale nikapewa kibali cha kuendelea na masomo chuo. Kwa nilipopewa hicho kibali, wakati tu nimepewa kibali nikapewa tena na barua ya kusitishwa masomo kwamba muda umeisha. Kwa nilipopewa ile barua ya kusitishwa masomo ndio nikaja hapa nikamwona baba akaniombea, nikaendelea nikaappeal ile barua.
Mwanangu, nilikuombea au nilichukua kile karatasi kilichoandikwa disco?
Yes.
Wasomi kinaitwaje disco nini? Nikakikanyaga wapi? Mguuni. Alafu nikamrudishia nikamwambia aende.
Baada ya pale nika appeal, nikapata nafasi ya kuendelea. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa kipindi kile kupata ile appeal haraka, ilichukua almost kama miezi 4 nikaruhusiwa kuendelea na masomo. Kwa niliporuhusiwa kuendelea na masomo, katika kila hatua niliyokuwa naenda nilikuwa nakutana na kizuizi ambacho kilikuwa kinanifanya nishindwe kuendelea kupata breakthrough ya kumaliza chuo. Lakini mpaka dakika ya mwisho Mungu akaniwezesha nikamaliza chuo mwezi wa 6. Lakini at the moment nakaribia kumaliza chuo, ile wiki ya mwisho ambayo nilipaswa kufanya clearance na kila kitu, wakati nafanya clearance nikaambiwa kwamba siwezi kugraduate kwa sababu matokeo yangu hayajawa approved, niko nje ya muda. Lakini nikiangalia kwenye mfumo mimi niko kwenye system. Kwa nikaja hapa ibadani, it was Wednesday. Pastor John akasema lile, akatuombea siku ile, akasema tuimbe ule wa wimbo wa Who Has the Final Say. Kwa wakati anaomba, kwa kweli nilikuwa na mzigo mzito na nilimwambia Mungu wakati nakuja, huu mzigo nilionao umbebeshe mtumishi wako. Kwa mpaka anaomba mpaka anamaliza, I was totally fine. Next day nilivyoenda nikaambiwa kwamba we are very sorry, makosa yalikuwa kwetu, And you are ready for graduation.
Mwambie jirani yako, the unthinkable will happen. Is the God who can change the results. Mwambie jirani yako, yuko Mungu anayebadilisha matokeo. I declare in your life in the mighty name of Jesus. Kila matokeo yaliyosimama wima wima, yaliyokurudisha nyuma, Mungu anayabadilisha in the mighty name of Jesus. I change your results in the mighty name of Jesus. I change your results in the mighty name of Jesus. Nabadilisha hayo matokeo in the mighty name of Jesus. Nabadilisha hayo matokeo in the mighty name of Jesus. The unthinkable will happen. Visivyofikirika vitatokea kwenye hayo matokeo. Vitatokea kwenye hayo matokeo. In the mighty name of Jesus. I'm telling you, walimwambia hawezi kupata masters. Imagine baba yake anaitwa Ibilisi in the village kwa matendo anayoyafanya. Alafu out from nowhere Mungu anamfungulia mlango wa kuja Dar es Salaam. Out from nowhere anasema no way, siwezi kuishia kwenye 1 degree, lazima niende kwa ajili ya masters. Aenda kwenye masters, anaambiwa, anapewa barua, anaruhusiwa kurudi, alafu anapewa barua ya kwamba hawezi akaendelea tena. Alafu anatokea the unthinkable. Mungu wetu ni Mungu ambaye vitu vyake anavyovifanya havifikiriki. Out from nowhere leo ana masters yake. Out from nowhere leo ana masters yake. Ninakutangazia siku hii ya leo. Leo nimekuja kutangaza nimalize ibada hii. Leo nimekuja kutangaza na maneno haya nayoyatamka ninayapanda kwa ajili ya msimu huu. Hakuna atakayekuja kuyaondoa haya maneno. Hakuna atakayekuja kuyafuta haya maneno. Nasema hakuna atakayekuja kuyafuta wala kuyaondoa haya maneno. Pilato alisema kilichoandikwa kimeandikwa, na mimi nasema nachokitamka nimekitamka. Haya si maneno peke yake. This is the power of God. Hii alaposa karamanda. I change your results kwenye hii miezi iliyobakia. Nabadilisha matokeo kwenye hii miezi iliyobakia. Nabadilisha matokeo kwenye miezi iliyobakia. Nabadilisha matokeo kwenye miezi iliyobakia. Kila uzito uliowekewa na uondoa. Kila uzito uliowekewa na uondoa. Uzito uliowekewa kwenye hatua zako, I take it out in the mighty name of Jesus. I take it out in the mighty name of Jesus. Kuna vitu vinaenda kuzaliwa. Kuna vitu vinaenda kutokea. Kuna vitu vinaenda kufanyika katika hatua za haraka zaidi. Katika hatua za haraka zaidi. Katika hatua za haraka zaidi. Korimasha karapotaya. Koramanda ramanda ramanda. Korimasha karapata rapata. Mungu anamwambia Musa, utakapoenda kwa Farao, ukimwambia mimi Mungu niko ambaye niko, Farao hawezi akafikiria hilo jina lina maana gani. Na mimi nakutuma leo, after today, unapoenda mbele yao, Mungu ambaye niko ambaye niko akatangulia mbele yako, akatangulia mbele yako, akatangulia mbele yako. Maneno yako yakajaa asali, maneno yako yakapokelewe. Mungu ambaye niko ambaye niko akakupe proroboshaka rimando robosata kanda ramando robosita koribasha karabaza. I have seen this God. I have seen this God. Mimi nimemuona huyu Mungu. Nimemuona huyu Mungu. Leo nakuvika a garment of light. Ninakuvika vazi lenye nuru. Ninakuvika vazi lenye nuru. Yusufu alivyovalishwa lile vazi lenye nyota nyota, lilikuwa ni vazi lenye nuru, lilikuwa ni vazi lenye nuru, vazi lililomtofautisha na ndugu zake na dunia nzima. I declare today, pokea hilo vazi lenye nuru, pokea vazi lenye nuru, tofautishwa kila mahali, hawatakulinganisha. Receive my word today, hawatakulinganisha. Receive my word today, hawatakufananisha na mtu mwingine. You are so special. May God bless you, my daughter.
Ha, ha. Ha. Matokeo yoyote yale yaliyowekwa, Mungu anayabadilisha leo. Mtumishi wa Mungu Kishimbo, nisomee Matendo ya Mitume and then I'll close the service today. Sura ya 12. Somee mstari wa 6, wa 7 na wa 8.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikammulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha, akasema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Unajua visivyofikirika vinavyotokea, unapata shock. Mgeukie jirani yako mwambie matokeo ya hii miezi yaani wewe mwenyewe moyo wako utakuwa unastuka. Mgeukie jirani yako mwambie kastuke kwema. Mgeukie tena mwambie kastuke, mwambie nakupasha habari hii leo. Mwambie ni habari ya moto moto. Mwambie inachemka. The unthinkable will happen. Will happen. Ah, hey, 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 hey. Ah, ah. Oh. Ah, I love God. I'm so happy today. Ah, I'm so happy today. Leo kuna mwanangu mmoja akanitumia gari, akaniambia, "Baba, I don't believe." Nikamwambia, "Hey, what is it?" "Ah, this is my car." Nikamwambia, hey, nikamwambia, "What is that?" Eh? Nikamwambia, "What is that?" Eh? Nikamwambia, "This is my car." Imagine the first car. Nikachungulia naangalie, unajua mara nyingi gari ya kwanza tunaogopa sisi ya mafuta eh? Nikawa nachungulia, nikakuta na CC kubwa. Nikasema, the unthinkable. Yaani yeye mwenyewe ananiambia, I don't believe. Yaani nikitoa tu yard, please dad, can I bring to you? Utamke neno. Nikasema, nikamwambia, hata kama sitakuwa nakuja ofisini, I'll come because of this car. Ndakuja nibariki ile gari kwa sababu unthinkable. Ukipata kazi mahali ambako nyumbani kwenu hawajawahi kuingia, usifanye haraka kuvua kitambulisho. Wakati mwingine pana nacho kwenye mwendo kasi tu. The unthinkable. Mimi nikionaga mtu anaposti kitu fulani, waka simshambulii kwamba ni mshamba. Najua unthinkable. Najua hiki hajawahi kufanyaje. Yaani nikiona tu kwenye status mtu kaweka kamsuko kanywele, najua hizi nywele hajasukia kama mambonde. Sema the unthinkable. Unajua, nikiwaga airport nikiona watu wako busy kuwahi kujipiga picha, nawaambia, "Can I assist you please?" Na watania. Kwani najua the unthinkable. Hata kwenye ndege ukitaka kujua huyu sio mzoefu, mtu anavyokimbilia, mtu amekuta amekaa dirishani anavyokuwa mkali, unajua the unthinkable. Mwambie your neighbor, unthinkable will happen. Will happen. Mwambie jirani usinipimie pimie. Mwambie jirani yangu, wewe unawakilisha ndugu zangu wote, watesi wangu wote pamoja, wewe sio mtesi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii miezi, hii kota, hii tuko kwenye kota eh? Tuna mwezi wa 10, si ndio? Wa 11, si ndio? Wa 12, si ndio? Si ndio eh? Sasa sisi as human being tuna plan, tuna mipango, sio? Lakini saa ya Mungu kufanya vile ambavyo Havijafikirika kwenye maisha yetu ni pale ambako anafanya kinyume na ile mipango tulionayo na zaidi ya ile mipango tulionayo. Herode alikuwa ni kiongozi, akamkamata mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Anaitwa Petro, anaitwa Peter. Now wherever you go in the world, makanisa mengi utasikia Mtakatifu Peter. Na haya makanisa mengi Mtakatifu Peter utayakuta yako katikati ya mji au yako kwenye eneo fulani ambalo wanakaa aina fulani ya watu. Kwa hiyo even Peter historia yake ilikuwa ni historia iliyo ngumu. Maandiko yanasema Petero aliwekwa kwenye gereza. Petero alipowekwa kwenye gereza akawa anakaa kwenye gereza. Petro hakuwa na any idea, hakuwa na wazo lolote lile ya kwamba nitatoka wakati gani, sababu kosa aliloingizwa nalo gerezani ni kazi ya Yesu Kristo. Vitu vingi vinavyoshambuliwa kwenye maisha yetu ni vitu ambavyo vikifanyika utukufu kwake Yesu. Are you here today? I'm telling you, kuna mtu ukijenga nyumba hapa, makofi watu watakaompigia Yesu ni mengi. Ndio maana adui anakuwinda usifanikiwe. But after today unaenda kufanikiwa in the mighty name of Jesus. Kuna mtu biashara yake ikinyanyuka hapa, aya, Herode lazima atakasirika. Kuna watu umewekwa kwenye gereza kwa sababu kilichopo ndani yako kikitokea, kikifanyika, watu wengi watavuka, watu wengi wataamini. My Bible is very clear. Inasema Petro akawekwa gerezani. Alipowekwa gerezani, God, malizia. God is God. Mungu ni Mungu. Out from nowhere. Gereza lina walinzi na kuna mkuu wa gereza. Na kwa kesi ya Petro, ulinzi uliongezwa gerezani. I'm telling you, walinzi wanaokuangalia usifanikiwe kiuchumi ni wengi kuliko unavyofikiri. Wanaokuangalia usiolewe ni wengi kuliko unavyofikiri. Wanaokuangalia usiwe mtu wa maana ni wengi kuliko unavyofikiri. But out from nowhere, mwambie jirani yako out from nowhere. Mwambie hii ni principle out from nowhere. Mwambie inaitwa paradigm shift. Yaani ni out from nowhere. Yaani pasipo kutarajia. Petro akiwa amelala, malaika anatokea. Yaani kama leo ambavyo haujatarajia ya kwamba pastor atakuja leo, atatamka neno tu, the unthinkable will happen. Are we here today? My Bible is very clear. I'm about to finish. My Bible is very clear. Inasema Petro akufikiria, malaika akatokea. Malaika alipotokea, Petro kutaka kujua ya kwamba hakufikiria ya kwamba atatoka kwenye lile gereza kwa staili hiyo. Kwa lugha nyingine, Petro alikuwa sadikrea juu ya mauti yake. Ameshuhudia wakina Stefano wakipigwa na mawe mpaka wakifa. Ameshuhudia wenzake wakiteseka. Ameshuhudia wenzake wakifa. Herode akiwa ni mtawala. Ameshuhudia kila aina ya mauti. Kwa hata yeye alivyokaa gerezani alikuwa ashapiga paka sala zote kwamba Mungu, mikononi mwako wewe Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu. Out from nowhere the unthinkable. Kisichofikirika kikatokea. Malaika akamtokea Petro. Petro haelewi, anasema is it a vision or what? Petro anatolewa gerezani, malaika anampa instruction, anavaa nguo, anaambiwa na avae na viatu. Alafu Petro anatoka gerezani.
Imagine mtu aliyekuwa amefungwa minyororo. Imagine mtu aliyekuwa mlango umefungwa, mlango ukafunguka. Petro ukimuuliza ule mlango wa gereza ulifungukaje, atakwambia nilikuwa naona kama maono. Ndivyo Rose Muhando akaimba, naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo Baba. I declare today, itakuwa ni kama maono, kumbe ndivyo na umevuka. Itakuwa kama maono, kumbe ndio deni limeondoka. Itakuwa kama maono, kumbe ndio matokeo yamebadilika. Itakuwa kama I have one of my son, nakupa testimony. Akanambia, nataka niache kazi. Nikamwambia, kaa kazini. Nikamwambia fungua kampuni. Akanambia, ah, nikamwambia fungua kampuni. One day akapata tender for the first time. Tender ya a lot of money. Akanipigia, akanambia sijui nitafanya nini. Nikamwambia njoo nikuandikie barua ya kukudhamini. Sio kumdhamini kama pastor. Kule kwenye tenda kuna pastor kule. Kule ni kuna jina la nini? La kampuni. Kwa hiyo nikamwandikia barua on behalf of my company. Nikamwambia go far. Akaenda kwenye ule mchuano. Juzi ananitumia picha, anapeleka containers and containers, containers and containers. The unthinkable will happen. I'm telling you. Alikuwa kama Petro yuko gerezani, akajiona ananyanyuka, minyororo inamwachia, akanyanyuka. I declare today, kwenye chumba chochote ulichofungiwa, unatoka kwenye hilo box, unatoka kwenye hilo box. Sema natoka in the mighty name of Jesus. Sema natoka in the mighty name of Jesus. Angalia matatizo ulionayo leo, yaone sio kitu kama ule utukufu ambao Mungu anakuvika kwenye ibada hii ya leo. Angalia changamoto ulizo nazo, ona ya kwamba sio kitu. Araposha karapata, ndivyo watakavyoona kwenye familia, ndivyo watakavyoona kwenye mji. Sisi ni wageni kwenye mji wa Dar es Salaam, sisi ni wageni kwenye miji mbalimbali duniani, lakini tutakanyaga kwa sababu unthinkable, visivyofikirika vitaambatana na sisi. Maandiko yanasema Petro akaona kama maono, kumbe ndio akatoka kwenye gereza. Petro, nipe dakika chache nihubiri. Petro akatoka kwenye gereza. Petro alipotoka kwenye gereza alikuwa hajui ametokaje, hata namna ya kufikiria ametokaje alikuwa hana, maana aliwekwa kwenye gereza waliowekwa watu ambao hawatakiwi kutoka. Aliwekwa kwenye gereza waliowekwa watu ambao walistahili kunyongwa. Kuna mahali tumewekwa, hata waliotuweka wanajua historia zetu zinaenda kufutika. Nani kawaambia historia zitafutika? Wakati kuna mwezi wa 9 wote, kuna mwezi wa 10 wote, kuna mwezi wa 11 wote, kuna mwezi wa 12. I declare today, hakuna atakayefuta historia yako. Kwenye gereza tuliokaa, tumekaa kwa ajili ya kuandaliwa, tumekaa ili ushuhuda uweze kujielezea. Ninaona ushuhuda wako wa tofauti sana, ninaona ushuhuda wako ulio mkubwa sana. Sioni shuhuda ndogo ndogo hapa, kuanzia hapa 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 mpaka unaoniangalia online muda huu. I don't see small testimonies. Naona testimony kubwa kubwa hapa, ninaona shuhuda kubwa kubwa hapa, ninaona kampuni kubwa kubwa hapa, ninaona nafasi kubwa kubwa hapa, ninaona familia kubwa kubwa hapa, ninaona afya zilizoenea hapa. Biblia inasema Petro akatoka, na alipotoka Petro akaingia kwenye mji. Petro akwenda pembezoni mwa mji. I declare today, katikati ya mji tutakanyaga, katikati ya mji tutakanyaga, katikati ya mji mapepo yatatii sauti zetu, nguvu za giza zitatii sauti zetu. Petro aliingia katikati ya mji, Na Petro alipoingia katikati ya mji, kitu gani ambacho kilifanyika? Akaenda kwa ndugu zake. Ndugu zake walikuwa wanaomba. Ndugu zake hawakutarajia ya kwamba kwa wakati kama ule Petro atakuwa yuko raiani. Kuna watu hawajawahi kuzania ya kwamba tarehe 3, tarehe 4, tarehe ya mwanzo wa mwezi wa 9 utatoka ukiwa wa tofauti. Kuna watu hawajafikiria ya kwamba utapandishwa cheo ndani ya wiki hii. Kuna watu hawajafikiria kwamba biashara yako madeni yataondoka. Kuna watu hawajafikiria kwamba mwanzoni tu mwa mwezi kuna maamuzi yatafanyika mahali kwa ajili yako. Ndugu zake wanaomba. My Bible Kisimbo is very clear, mtumishi wa Mungu. Ndugu zake, kanisa lilikuwa linaomba ili Petro atoke, lakini walikuwa wanaomba huku hawaamini ya kwamba Petro atatoka. Who is God? Denamasha karapotaya. My Bible is very, Biblia yangu iko clear kabisa. Inasema Petro akaenda akagonga hodi kwenye mlango. Alikuwepo mfanyakazi anaitwa Roda. Roda alipoenda akachungulia kwenye mlango akamwona Petro, akasema the unthinkable, hiki kisichofikirika kimetokeaje? Akasema hapana, huyu sio Petro. Akakimbia, akaogopa. Ninatangaza leo, kuna watu watasema imekuwaje umefika kwenye mlango, imekuwaje umetoka nje? Kumbe God is God. Visivyofikirika vinakuandama kila mahali, vitatokea kila mahali. Roda akaenda kuambia wenzake, wenzake wakamwambia, wewe Roda umechanganyikiwa, huu sio wakati wa Petro kutoka. Nasema watakuajiri kwenye hiyo ofisi, watakupa nafasi, biashara yako itainuka, na wao watajiuliza, watasema huu sio wakati. Nani kasema huu sio wakati? Nani kasema huu sio wakati? Nasema nchi hii itanipokea, nchi hii itanipokea. I declare Tanzania nipokee, I declare dunia nipokee, I declare miji yote mikuu ndani ya nchi hii hamtanikataa, jina langu litapokelewa. I declare kampuni zangu zitapokelewa. I declare uzao wangu utapokelewa. I declare nitapokelewa kila mahali. I declare nitapokelewa kila mahali. Petro alienda mjini. Petro alipofika mjini walimkataa. Roda anaenda kuambia ndugu zake, anamwambia nimemwona Petro kwenye mlango. Ndugu zake anasema umechanganyikiwa, inawezekana vipi? I'm telling you, kuna watu tutakuwa tunakutana nao Bangkok, Thailand, tutakuwa tunakutana nao New York City, kuna watu tutakuwa tunakutana nao Hong Kong, Libya, kuna watu tutakuwa tunakutana nao sio mambo ya Dubai hapa, kila mtu anaye, tunakutana naye somewhere, mahali ambako dhopo shakarapata. Nasema hivi, the unthinkable. Nasema ukitoka kwenye gereza, Mungu anakupeleka katikati ya mji, mahali ambako kila atakaye kukuta atakuheshimu, kila atakaye kukuta atapiga saluti. Receive that in the mighty name of Jesus. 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 Today nilimwambia Mungu, ukitupa kama vya watu wengine watatutofautishaje? Ukifanya kama ulivyowafanyia wengine utatutofautishaje? That's why akaniambia the unthinkable will happen. The unthinkable will happen. On Sunday when I was praying for the new month, ananiambia this is the month. Akaniambia mwezi wa 9 ni msingi wa mwaka kumalizika. Akaniambia the unthinkable will happen. Na leo akaniambia nije nikwambie ya kwamba the unthinkable will happen. The unthinkable will happen. Visivyofikirika vitatokea. Wameenda mlangoni, wamemkuta Petro. Imagine walikuwa wanaomba Petro atoke, alafu wanamkuta Petro mlangoni. Yaani imagine walikuwa wanatafuta mtu kama wewe kwenye hiyo nafasi. Alafu unaenda kwenye interview, wanasema huyu sio mwenyewe. Wanamuona Petro, wanasema no. Imagine, I'm telling you, visivyofikirika vinavyotokea.
Kwako unapata mshtuko na wanaokuangalia nao wanapata mshtuko. Na mimi nawatumia mshtuko wanaokuangalia. Ninawatumia mshtuko, nawatumia mshtuko. Ninawatumia, nawatumikia, nawatumia mshtuko. Let me finish today. My Bible is very clear. My Bible is very clear. I love Bible. I love Bible. I love Bible. I can eat Bible. I can drink Bible. Maandiko yananiambia ya kwamba wale ndugu wote wakashangaa. Alafu Petro akawapungia mikono. Akamwambia, how are you? Tunaenda kuwapungia mkono na kuambia hello. Yaani hata kama kizungu akiendi unakikoreza hello. Nasema the unthinkable take off. Yaani kwamba tunaenda kusalimia hizo noti, tunaenda kusalimia hizo biashara, tunaenda kusalimia hizo kampuni, tunaenda kusalimia hivyo vyeo. Yaani tunawasalimia tukiwaambia hivi, mimi ndio muhusika mliokuwa mnamsubiria, mliokuwa mnaomba. I declare today, wewe ndio muhusika wao, wewe ndio muhusika mkuu. Sema mimi ndio mhusika mkuu in the mighty name of Jesus. Mimi ndio muhusika mkuu in the mighty name of Jesus. Mimi ndio muhusika mkuu in the mighty name of Jesus. Alabashakarabara. Wewe ndio muhusika mkuu kwenye kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio muhusika mkuu kwenye kila kitu katika jina la Yesu Kristo. The unthinkable will happen. Visivyofikirika vinaenda kutokea kwako, na wewe ndio muhusika mkuu. One day nilienda mahali nikaambiwa, wakasema huyu ndio Pastor John Sembatwa. Mmoja akasema ile sauti mimi nilifikiri nilibaba hivi limeshiba shiba. Nikawa the unthinkable. Ghafla nikaona wale wazee wanasema, wengine hata nimewapita umri wananisalimia shikamoo, na mimi naitikia marahaba. When it is your time. Anasema hivi, na wewe utaenda mahali utajiuliza, hivi huyu ndo mwenye hii brand ya hii biashara, hivi huyu ndo mwenye hii CV? Yaani muonekano wako watasema huyu ndio tuliyekuwa tunamsubiria nyakati zote. I declare today ukasubiriwe in the mighty name of Jesus. Umuhimu wako ukaonekana in the mighty name of Jesus. Sema umuhimu wangu naenda kuonekana. Umuhimu wangu naenda kuonekana. Umuhimu wangu naenda kuonekana in the mighty name of Jesus. You can take your offering. Leo nimekuja kukusalimia tu na kukwambia ya kwamba tuibakisha miezi 4 Bwana Gako tufunge hesabu ya mwaka. Sasa katika hizi hesabu za mwaka zilizobakia, haijalishi kuna nini na unapitia nini, wewe ondoka neno hili, visivyofikirika vinaenda kufanyaje? Nashika ile Samueli wa kwanza nilielezea Mungu wa Dagon alivyoanguka. Nashika kwa habari ya Mungu akupe the revelation, akupe ufunuo wako wenye utambulisho wako. Unajua kuna raha ya kuwa na ufunuo wako na utambulisho wako. Cha mwisho unashika kipi? Umuhimu wako. Mlango kufunguliwa. Na hii hello. Mwambie jirani yako hello. Ila jamani, Petro naye alikuwa kiboko. Petro alikuwa chuo kikuu kabisa cha mlimani. Yaani akawapungia jamani, yani hata hajapiga kelele akatabasamu tu namna hii. Maana yake ni nini? Mliokuwa mnamsubiria ndio mimi. Na mimi nasema hivi, binti yangu, utakutana na kijana huyo, hata kama ni ngosha huko ametokea huko, hata kama hajui kuvaa vizuri, utamblandi blandi. Usimblandi kabla, mblandi baada. The unthinkable. Hata kama ni Mkuria unambrand. The unthinkable will happen. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu, mkutana na binti, hata kama yeye nywele zake haikagi dawa. Wewe mchu wewe, yani wewe. Mungu alikwambia ndo mwenyewe the unthinkable. Mwambie neighbor, the unthinkable will happen. So mpendezeshe kabla afu mwanze kuchuana na watu wengine.
Kasa, yani wewe kasaleta, yani unamwacha paka mahali inakuja kwenu. Sawa eh? Ehe. Ya, sasa unahakikisha kwamba siku ya send off asitupige na surprise, kwa unaanza kumshepshepu hapo. The unthinkable will happen. Are we in agreement today? Mimi I have a lot of testimonies ambazo watu wananiambiaga. Anambia pastor, ulitamka neno. Na ulipotamka neno, hiki kimefanyika. Hiki kimefanyika. Kila neno nilokutamkia siku ya leo imekuwa kwako. Tusimame. I love you all. I believe hata kama ulikuja ukijiona wewe ni wa mwisho, unaondoka ukijiona wewe ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. And don't forget this, the unthinkable will happen. Yaani wewe ukitoka mtu akwambia, hey, hivi leo umesoma, niwaambie, unamwambia tu jirani yangu. The unthinkable. Yaani wewe kawatupia na kwenye status visivyofikirika. Yaani tu visivyofikirika afu dash dash. Wakati mwingine wasumbue watesi wako basi hata naye wafikirie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You just believe. Amini kila nilichokutamkia kimekuwa kwako. Nilikuja hapa leo nilikuwa na mzigo wa machozi sana, lakini naondoka Mungu akiniambia nimetua huo mzigo. Naondoka hapa with the joy. Hallelujah. Let me bless you today. Mungu wa haki aipokee sadaka yako. Mungu wa haki itakabari sadaka yako. Sadaka yako ikafanyika manukato siku ya leo. Visivyofikirika vikatokea kwenye maisha yako. Visivyotarajiwa vikatokea kwenye maisha yako. Visivyofikirika vikatokea kwenye maisha yako. Mungu wa haki, nimetamka maneno mengi sana kwa ajili ya watoto wako. Yakawe halisi, yakachipukie, wakayaone na wakaone wema wako. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected and be covered. The unthinkable, visivyofikirika tatokea. May God bless you all. Amen.